Zetu wa N'CARD wanafanya kazi nzuri sana, na hakuna siku hata moja ya kwamba N'CARD tiketi zimeisha wakaendelea kuuza tiketi, haipo. Ndugu zetu wa N'CARD wanafanya kazi nzuri mno kwenye kusimamia tiketi, mauzo yake, na namba ikishafika mwisho N'CARD huwa wanafunga. Kinachotokea sasa, watu wengi wanacheza na presha ya watu wanaokuja siku ya mchezo. Mtu anaweza kuwa na ile kadi ya N'CARD, si ndio bwana, ambayo kadi hiyo aliitumia labda kununua mechi ya Yanga labda na Ruvu Shooting, yuko nazo, umeelewa bwana? Anao zile kadi kama 8 kazikusanya, alafu anakata tiketi za ukweli hizi mbili, alafu anaita watu anawaambia na tiketi za VIPA hapa. Wewe kwa sababu huna elimu na haujanunua tiketi kwa wakati, ile kadi hakuna namna inakuonyesha ndani, yaani ile kadi ukiishika yenyewe zaidi ya kumwamini ule mtu kwamba hii ni A, hakuna kingine kinachokuonyesha kwamba hii ni kadi ya A, ni kadi ya B. Umeelewa sijui? Ukienda kununua pale ndio unajua kama nimelipia kadi yangu VIPA, kwenye mfumo itasoma A. Ukiuziwa pale kiholela nje huwezi kuverify. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawa wanaita watu alafu wanawauzia mbili ambazo ni za kweli, alafu nane ambazo sio za kweli wanawapa watu. Kwa hiyo watu wale wakija kwenye mstari, wawili wakiingia, nane wanaamini mfumo ni mbovu, kumbe wao ndo wabovu, wamenunua tiketi feki. Umeelewa sijui? Kwa tujikite kwenye kuwapa elimu watu wetu kwamba tununue tiketi kwa wakati na kwenye vituo vilivyotangazwa. Ndugu zanguni, pale kwa Mkapa au viwanjani, ukisikia uwanja umejaa, hakuna tiketi, alafu wewe ni mjanja unalanguliwaje? Yaani wewe ni mjanja kabisa, unajiamini mjanja, umeamka nyumbani, unakuja uwanjani, tiketi ya 30 unauziwa 50,000, sijui 70, sijui 100,000. Unalanguliwaje? Kwa tusaidiane kupeleka elimu, tuwasaidie hawa N'CARD, tuwasaidie pia na jeshi la polisi kuhakikisha Watanzania wanapata uelewa wa kununua tiketi mapema na kununua kwenye vituo sahihi. Mapema na vituo sahihi ili kuepuka kununuziwa tiketi feki siku ya mchezo. Wa hadha salamu alaykum. Nimesahau neno gani? Mbona kama neno lanishinda? Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.